Pole.
Asante.
Nini shida?
Vile nilitokea hivi lakini tumbo likawa linaniuma, nilivyofika mahali hapa ndo nikazidiwa.
Pole sana.
Asante.
Naitwa Gumbwa. Mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Rose.
Oh, Rose. Jina zuri. Rose, nyumbani wapi?
Nyumbani kwetu vile hata sio mbali, ni hapo chini.
Naweza kukupeleka kutokana na hali ulionayo.
Hapana, kwa sababu kidogo sasa hivi vile najisikia vizuri naenda mwenyewe.
Naitamani kupeleke pia. Wow. Katika kijiji hiki huyu binti ni mzuri.
Shida nini man?
Si huyu fundi huyu. Nimegombana naye kuleta vifaa ambavyo havina ubora. Lakini sasa hivi nagombana naye kuhusu jengo kutokuisha mapema tena.
Nakupa mchongo bosi man. Umeona hawa man? Wanaitwa Haule Jeyala Home of Creativity man. Wanajenga kuanzia chini mpaka juu. Na finishing kila kitu man. Matiles, mapaving ndani man, ukitaka mavioo kila kitu man. Na pia hata ukitaka wapangaji wa nyumba yako wanakutafutia wenyewe man. Sasa bosi ulikuwa wapi kuniambia man? Yaani hili ndo suluhisho man. Haule Jeyala Home of Creativity. Namba zao hizi hapa man. Ni 0764 man. 24 67 00 man.
Sasa Ruto unasubiri nini? Hebu wapigie hao waje bwana. Mimi nataka kazi iishe mapema.
Sema sasa niwapigie akina nani?
Hao Haule Jeyala wapigie bwana.
Hapo sawa man. Niwapigie man boss man. Haule.
Sasa hizi wanakijiji wenzangu.
Kwema kabisa.
Sema si wewe.
Hatujambo, tunamshukuru Mungu. Mwenzangu, mmezisikia habari za kijijini kwetu?
Zipi hizo?
Aka, mimi sijasikia vile kitu chochote.
Kuna kubwa kuliko. Si mnakumbuka mganga wa kijiji hapa alipoteaga kabisa kawa haonekani?
Ehe.
Kaonekana.
Mganga.
Wewe, mganga huyu hapa vile kijijini?
Mimi jana nilikuwa natoka nyumbani naelekea sokoni, nilikuwa naenda kufata mazaga. Nimefika pale mchikichini pale. Natembea hivi, ile nageuka namuona mganga Baisa.
Huyo huyo.
Huyo huyo mganga unayemjua. Huyo huyo mganga ambaye aliyepotea, tumemtafuta, tumehangaika, tumemuulizia, tukaambiwa amepotea. Nimemwona kwa macho yangu mawili. Yaani kama ninavyowaambia, anatamba sasa hivi. Kaja na nyota hizi
tatu.
Sasa hivi ana nyota tatu. Na isitoshe, kanambiaje? Nenda ukawatangazie wanakijiji wote kuwa nimerudi. Alafu nimerudi nimejipanga. Jamani, yani nimekuja kubwa kuliko.
Mwambie basi zimefika.
Nakwambia. Mimi ngoja niwaache jamani, mimi nawahi kwanza hapo sokoni.
Haya bwana. Shoga yangu Rose, umezisikia taarifa za mganga?
Tena naomba usiniharibie mood. Tangu vile asubuhi nimeamka vizuri, tena nilikuwa na amani na furaha, lakini baada ya kusikia habari za mganga wa kijiji vile amerudi, yani moyo wangu umechefukwa, mwili wangu kwanza umesisimka, alafu na wewe umefurahia, si ndio?
We Rozi wewe. Hivi adhabu tuliokuwa tunaipata kisimani, mazao vyote hivi hujaona? We Rozi wewe.
Sasa sikiliza, kama wewe unampenda mganga wa kijiji ni wewe, kwa sababu una furaha naye. Mimi sina amani naye, sina furaha naye. Jinsi ninavyomchukia huku moyoni, natamani kama nimtafune nimmeze mzima mzima, na nadhani ananijua kama namchukia, na uadui wangu bado utaendelea. Namchukia mganga wa kijiji, simpendi.
Viazi hivi. Tabidi vipalilie. Vinulie inulie. Afu mimi nachohangaika kitu gani? Yaani mke ni kwela afu mwisho wa siku unaanza kuhangaika hadi kupalilia viazi. Hapa tabia pigiwe. Kila kitu nishamaliza. Mali zote bwana, toa mambo hayo. Nimetoa mali zote bwana, bwa kila juu kule. Wamenichangia changia vikungu vya ndizi, haya peleka. Alafu mwisho wa siku mke kuja ona. Ngoja kwanza kuna shamba la bibi ndipalilie. Wewe hapatikani vipi nawe? Wewe unajua mimi nimeoaga la maana ngapi wewe? Hapatikani. Wewe nyumba hata kufagia yote imekuwa nani? Imekuwa kaa dago, katili jumba la ili inaitwa kasiri. Mimi napiga hata mamake mdogo. Unajua wako jirani pale atapeana taarifa tu. Kobelo kapiga. Inaita. Halo mama. Shikamo. Ah, mimi mzima kabisa wa afya huku. Ah, bwana we, tupo mama we, tuendelea ti imvula yo onyesha onyesha itsi mvula. Fi huko zinanyesha nazo. Ah, kabisa, kabisa. Vipi we ndio upo hapo pembeni? Ah, kwa nataka niongee naye kidogo. Aya, sawa mama. Mambo. Halo Wendi. Vipi mamangu, mbona sasa mambo mengi sasa? Ah, shida ipi tena nawe? Hasa baba kisikasema kabisa kwamba ukishamaliza hapo kupalilia mpunga juu kwamba nakuruhusu urudi. Eti urudi uje. Ah, sasa hiyo hela mali nilotoa nimesema kwamba nikabizini, mambo mengine nalipaga taratibu. Ah. Hasa hapa mimi nitegemee kwa lini? Haya sawa, ufanye bwana naye uje utietie maneno sasa nawe nataka kwenda kwa mme wangu, mijumba nishanchosha ili. Kufagia mimi, kupika, nikienda kuchimba magimbi yote nani unafika nyumba nimenye nini, ni mambo mengi bwana, ndio maana nimeamua nioe. Haya kipenzi uende kabisa naye utietie maneno huko kwa wazazi uonekane na una umuhimu na mme wako. Haya sana kupenda nawe. Nawe usimwa. Alo kaka kuntia kumdomo wako. Ave akili zangu kama dako nene. Aya haya haya. Haya bwana. Ka. Sasa nimeoa rafiki yangu naye baba mkwe naye. Anashangaa mtu kamtukana babake mkwe hivi hivi. Sasa unamzia mtoto wako kwani wakati mali shaisha.
Mwakinego, nimezunguka katika kijiji hiki, nimeona kwamba ni kijiji cheupe kabisa, hawana uchawi wowote.
Unataka useme kwamba ni sawa na ngoma ya watoto huwa haikeshe?
Ndiyo, hii ni ngoma ya watoto, haikeshi kabisa. Yaani inafananisha kwamba na kingoma cha Uruguay, kingoma kidogo kidogo tu, yaani mdogo mno, uchawi wenyewe wa Kongo wa kukata tu viuno, kukata tu viuno, kuserebuka.
Nafikiri tutawaonyesha kwamba kuna tofauti kati ya ardhi na anga.
Na hii imenipa ujasiri wa kuzidi kufanya kazi zaidi kuhakikisha kwamba tunamfurahisha mkuu wetu. Mwaka huu lazima sisi tupewe cheo.
Vita ni vita, kama ulivyosema, vita mura. Nataka kusema sisi ni kama askari.
Askari wa kichawi tunapenda vita, kwa sababu raha yetu ni vita, mishahara yetu inatokana na vita.
Lazima tuwaonyeshe kwamba vijana waliotoka Mbalizi wana uwezo kiasi gani.
Basi huu ni muda wa vita, kama ulivyosema, vita mula.
Vita ni vita, Mura. Acha niende zangu mie.
Sawa.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma.
Mambo
Poa vipi?
safi, kwema.
Kwema? Sasa nimekusubiri hapa kama masaa mawili yaliyopita. Vipi?
Pole,
Sasa vipi, siku mbili zimeshapita sasa hivi ujue. Basi niambie hata umefikiria nini?
bado naendelea kufikiria
Unataka wa mimi vipi sasa yani? Unanipigisha pigisha maraundi huku na kule vipi sasa?
mambo mazuri hayataki haraka, Skoba, sawa eh? Alafu ukumbuke kwamba mimi ni piskali, sijui umenielewa? Bonge la piskali yani, sio kama wasichana huko kwenye kijiji chenu. Sio unakubali tu haraka haraka, inabidi nikae nijifikirie vizuri, sijui umenielewa?
Au vipi?
Lakini kesho jioni itabidi tuonane Mchikichini kule karibia na Kisimani, sawa? Nitakupatia jibu lako zuri, sijui umenielewa?
Basi baridi. Mazingira yangu kujidai sana. Unajua pale zamani nilikuwa nyumba ya babu paka kama hujui.
Kumbe
Fanya kweli basi.
sawa, hamna shida.
Ah, sawa.
Haya, bye.
Bye.
Dada Umi! Dada Umi! Dada Umi!
Abe,
Hey, kumbe upo huku. Hivi dada, alichoongea mama mdogo siku ile pale yuko sahihi?
niambie. Kwangu mimi naona sawa tu. Kwani vipi?
Kwani dada Umi, tulivyotoka nyumbani mama alituambia tunakuja kwa mama mdogo au tunakuja kwenye kifungo huko ndani?
Mimi masikiliza, usitaki kushindana na mtu mzima. Sawa eh? Mtu mzima akikwambia kitu basi inabidi umuelewe. Kashakwambia mambo ya kuzurura zurura no. Haya, wewe unataka nini tena? Eh? Huwezi jua na maana gani?
Hapana dada. Ugenini hata marafiki.
Nasema marafiki wa nini?
Yeye ana majirani.
Hapo ndo muulize yeye sasa.
Na kwa nini sisi tusiwe na marafiki?
Wageni kwa sababu hataki mazoea ya kijinga.
Hapana dada. Kwa hilo atanisamee mama mdogo.
Yaani mima.
Hapa kijijini kuna fursa mbalimbali. Kwa hatutozijua hizo fursa bila marafiki kutuambia.
Mimi nimemuelewa tu mama mdogo yote alioniambia. Sina kipingamizi.
Alafu dada Umi, mimi nilikuwa ndani toka muda na kuita. Wewe ulikuwa wapi?
Mimi bwana maswali yako. Mimi si nilikuwepo hapo nyuma jamani napanga kuni.
Haya, tutaona mwisho wake.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma.
Kobelo mume wangu, nimechoka, jua ni kali. Uko wapi? Mbona sikuoni? Umenielekeza tangu stendi, nimetoka tangu stendi, niko hapa ulikonielekeza kwenye mnazi, ndo nimesimama hapa. Kuna midizi midizi mingi. Kuna kijinjia nimekuja nacho hapa. Kondo nyoke nacho chichi. Aya poa, sio mbali sana, nimechoka. Aya sawa.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Karibu mamangu, haya ndo sehemu zetu za kupoa hapa. Mradi umefika wewe. Hapa nitatengeneza nani benchi moja hapa ambao hata tukikaa mke wangu tunalaliana. Haya mke wangu chezea kifua. Yaani mambo safi kabisa. Karibu mama, hili ndo kasiri lako. Hapa kabisa ndo jumba lako. Ukija kuangalia kule kuna miwa, kuna miazi, kuna tingo, mapapai, visamvu vote vako. Kiujumla hapa ndo nyumba yako. Karibu sana mke wangu. Kunilika, mbona umenuna?
Waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma.
Kwa shoga yangu nimeona siwezi nikakuelezea pale nikiwa gengeni. Bora tukae hapa nikupe mchapo vizuri.
Ehe, nipe huo mchapo.
Hujazipata taarifa za mganga wa kijiji?
Sina taarifa zozote mbona.
We Grace, ninavyokujua wewe taarifa zote zinazoingia kijijini wewe lazima uzipate. Hujazipata hizo taarifa za mganga?
Wala kama unavyonijua ningepata taarifa mimi singekuwa nishazisambaza.
Ah, Grace. Usiniambie.
Nipe hizo taarifa maana nimewashwa.
Shoga yangu. Aya, kama wakula.
Safari hii umenipiku. Yaani hizo taarifa umeanza kuzipata wewe.
Juzi nilikuwa natoka nyumbani. Natoka zangu hapa nyumbani naelekea huko sokoni. Nilivyofika mitakati pale nani mchikichini pale.
Wajua. Si pale chini pale bondeni pale.
Ile naangalia pembeni nikamwona mganga Baisa.
We, usiniambie.
Usiongee sana. Wewe kuniacha mimi stendi kule peke yangu, kuja mimi peke yangu.
Hapana, utulie. Tatizo kitu kimoja. Mimi nilijua kabisa hapa uwezo kapotea. Hiki kijiji watu tunahesabika. Watu tuko 26, uvo kuja mtu 27. Kwa hiyo ukielekezwa tu bwana pita hapo, ndo maana uvonipigia simu, mpenzi niko hapa jirani hapa kwenye mnazi. Minazi inajulikana iko mingapi? Nikakwambia nyosha kabisa hapo utakutana na mimi. Mke wangu nisamee kama nimekosea.
Sawa, nimekusamehe mume wangu.
Lakini hapa uwezo kapotea. Sawa. Hapa nyumbani kwako mamangu. Karibu sana.
Kwa hiyo hili ndo kasiri langu.
Ili kasiri lako na ili kasiri lako, ili jumba. Ili jumba usilione hivi, ili jumba lilikuwa kubwa kabisa bala mno. Nimelipunguza kwa sababu nilikuwepo mwenyewe. Upande huu palikuwa upande wa kula. Sawa, unakula ukitoka huku upande wa kucheka huku. Huku unakula huku unakuja kucheka. Na hapa nilibandika flat screen. Nimeutoa kutoka na flat screen bwana linaweza likaota kunguni. Alafu ukiwa huko peke yako unaangalia na nani? Mradi umekuja mke wangu, hapa mambo kabisa ambe bala. Muda wote Kobelo na mke wake, Kobelo na mke wake.
Mimi mwenyewe nimepatwa na taharuki kumuona kwa sababu siku zote tunajua huyu kapotezwa hayupo. Nilivyomuona tu akanambia Mama Fatuma usishtuke. Ndo mimi Baisa. Kanionyesha mpaka nimemshika mikono Baisa mwenyewe. Baisa unayemjua wewe.
Hey. Mbona taarifa mpya hizi?
Ni mpya kwa sababu Baisa sasa hivi kaja na kubwa kuliko. Ana nyota hizi.
Tatu.
Yaani amekuja amejipanga.
Mbona pambe? Hey. Hivi mama mwenyekiti yupo kweli? Maana kama hayupo.
Kuhusu mama mwenyekiti Taarifa zake bado sijazipata. Ila kuhusu Baisa nimemuona mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili. Na kaniagiza, kaniambia nikawatangazia wanakijiji wote.
Sasa yani hapa nikitoka hapa mtaa mzima utajua. Alafu hapa si ni kazi na nyumba gani kwa Mailiza. Na hizi za taarifa ana. Yaani naenda kumpelekea taarifa moja baada ya mwingine.
Afu haya mabegi mbwa madogo. Haya mabegi mkongo kama unaondoka kesho, kama umekuja kunitembelea, umekuja likizo.
Kwani huku nimekuja kwa nani?
Umekuja kwa mme wako, nilitegemea unakuja na mabegi ya kuburuza, ya matairi.
Kwa hiyo huwezi kununulia mimi nguo mpaka nije na nguo nyingi.
Ah, kwa hiyo hapa hizi ndio nguo zako zote ziko humu. Nyumbani sijaacha. Maana mke wangu mimi kipara kinawasha, siku nimempiga siku ile mpaka akapokea mama mdogo kaja kupokea na wewe, nikasema hapana kabisa, kama mpunga ushapalilia panatosha. Kuosha vyombo mimi nipalilie miwa, nipalilie hayo viazi vinanchosha mke wangu. Ikiwa nimeoa uje chapukwa. Haya mke wangu, nisiongee maneno mengi kwa sababu upo na mimi kila siku, hili ndo kasiri lako. Unapoangalia hivi visamvu mke wangu vyote vako. Ili jumba huko miwa yote hapa kiujumla tunasema hapa utawala wako. Sawa? Haya, choma ndani mke wangu. Hapo. Hapo. Shika tena mke wangu hapa, jiachie. Upo na spasta Kobelo hapa. Na kesho nataka nitangaze kabisa. Kobelo mke wake ndo huyu. Hakuna kikagula kukugusa, hakuna mchawi wa kukugusa wala mtu wa kukugusa.
Basi unaongea,
Mke wangu hapana, kijiji hiki mimi nakijua. Watu wavivu kutongozana weupe. Wakishaona wanawake weupe hapa atazidi kupagawa. Hiki chuma cha nani? Kobelo. Sasa kesho nashika mbiu la mgambo.
ila nakwambia kitu kimoja. Tabia kumpigia simu shangazi yangu na kuanza kumfokea sijapenda.
Ah, mke wangu hasa mbe kipindi ambacho unachelewa kuja. Twende ndani sasa nitampigiaje wakati uko hapa? Kama unasumbua nitampigia. Haya anasumbua. Ananiwekea mimi mzungu wa nne, mguu kushoto mguu kulia. Lazima maswali nionge.
Aya, amka twende.
Mungu leo siku mrefu kwangu.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Mgeni ni nani mgeni?
Mlima huku maji ni mbali. Unajua maana ni mbali? Mambo haya mimi wala siyawezi.
Sasa unafikiri utafanyaje dada? Tunataka tumsaidie mama mdogo, si unajua mama mdogo anaumwa.
Najua kama anaumwa lakini sio kwa staili
Ila hiki kijiji nimekipenda kizuri. Watu wanalima. Afu kuna watoto nimewaona wamejistiri hadi raha.
hii. Wewe tena mama wa kujistiri.
Napenda yani nitamani ni marafiki zangu ili waweze kunitembeza katika kijiji. Maana du nimepapenda, natamani tusiondoke.
Jitahidi. Nitakuwa marafiki zako.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma,
Njoo uchote. Naichota vizuri. Hey, taratibu.
Jamani, sinachota hivi.
Uone mimi mwenzio nilivyochota haraka haraka.
Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
Wewe tangulia, mimi kuna dawa nataka nichume.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma.
Bunye,
Oho, dadake.
mambo
Ah, poa mzima wewe.
mzima? Hayo majani ni ya nini?
Ah, si unajua tena nyumbani pale kuna ng'ombe na kuja kuangalia na safisha safisha mazingira hapa ile. Niambie dadangu.
Bunye, nataka kujua hivi una tetesi zozote zinazoendelea vile hapa kijijini?
Hapana.
Upo nyuma nyuma vile kama kisigino.
Angalia ng'ombe zangu dadangu pale, si unajua tena.
Mganga wa kijiji yupo kilingeni kwake na huyo mwenyekiti yupo nyumbani kwake.
We.
Je, itakuwaje yale yaliyosemekana? Itakuwaje yale yaliyoongeleka kwamba mwenyekiti alimficha mganga wa kijiji pale nyumbani kwake?
Sasa sisi ambaye tuliokuwa tunamshuku kwamba nani mwenyekiti sijui kamficha mganga wa kijiji, sasa sura zetu tutaziweka wapi? Maanake tumejua pa kuongelea dadangu. Tumeongelea kwa sababu
Mimi mwenyewe mojawapo.
mimi na ndugu yangu yule kila tunapopita sijui mganga ni mwenyekiti kamficha mganga. Mbona matatizo haya?
Hayo ni ya kweli, ila tu ukweli kusemekana alimficha mwenyekiti nyumbani kwake, hayo ndo siyajui sasa.
Ah, cha kufanya hapa sisi tusubirie kwamba ni kweli, maana bado sijaonana nao wenyewe. Tuje tusikie kwamba inakuwaje. Ah, kweli.
Haya mwaya, mimi napita zangu naenda nyumbani.
Haya basi ngoja mimi nichukue mazingira hapa niwapelekee ng'ombe na nisafishe nani hapa.
Haya.
Haya.
Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi